Ya mpango kazi wetu kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tumepitia, ikiwepo kubwa, changamoto kubwa ni ukosefu wa maji wakati tunaanza ujenzi. Maji yalitusumbua sana. Kwa sasa hivi ndio ujenzi umefikia hali iliyofikia, na mpaka sasa hivi kwa hali iliyofikia hapo tulipofikia, tulipokea jumla shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili, lakini ujenzi huu ulianza tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2019 na hatua ya ujenzi kwa sasa banda limekamilika kwa sasa na wanapaua na kupiga plasta. Tayari yanaendelea kutengenezwa, tunatengeneza madawati ya 80 mpaka sasa hivi tayari madawati ya 50. Lakini pia kamilika kwa sasa ni zilizokuwa hazijakamilika kwa sasa ni kuweka sakafu na kufunga gypsum. Lakini pia hadi sasa hizo ndizo kazi ambazo tayari zimeshafanyika na pesa tuliyotumia katika hiyo shilingi milioni 40 mpaka sasa pesa zilizotumika ni kama ifuatavyo. Vifaa tumetumia jumla ya shilingi milioni 17,540,841. Lakini kwenye kuwalipa mafundi tumelipa shilingi milioni 3,390,000. Kwa ujumla kwenye matumizi yote tumetumia milioni 20,930,841. Kwa hiyo pesa tuliyobakiwa nayo ambayo bado hatujaitumia milioni 19,069,159. Hiyo bado hatujaitumia na ujenzi unaendelea kulingana na kazi yetu ya ujenzi inayoendelea kwa sasa. Ndio, haina shida.
Ya, labda kwa nyongeza nafikiri mwenyekiti pamoja na mjumbe wako kuzungumza vifaa, maana yake ni kwamba kama unavyoona madirisha tayari yameshakamilika,
Naelewa.
halafu bati maana yake ni kwamba tunazo kwa msingi wa kwamba wakati wote wakishamaliza kesho, katika maana ya mpango, kesho wanaanza kupiga bati, na lipo tayari. Kwa mfano katika hatua
Lipo chumba hicho huko leo kina Nini pesa hawana?
Sio pesa, sababu kabla hatujafunika tunaweza tukakutwa na mvua tosha, ikabidi tusifanye kazi.
Hii sio changamoto ya kuchukua kwa zaidi ya siku nyingi. Kwa hiyo mvua ikinyesha mwezi mzima maana yake jengo hatupati.
Inategemeana, sababu hatuka tushafunika, ina maana tutaendelea kufanya kazi.
Sasa kwa hiyo tarehe 9, mimi tarehe 10 nije.
Sawa.
Kwa nini nakwambia hivyo? Kwamba kwa sababu haya madarasa tuna watoto 1103 ambayo halmashauri nzima wamekosa vyumba vya madarasa. Wazazi wakawa hawajui hatima ya watoto wao. Halmashauri sisi kupitia waheshimiwa madiwani na wataalamu wetu tukaamua tutoe fedha zaidi ya milioni 579 ili kuja kujenga vyumba vya madarasa. Tumepeleka vyumba vya madarasa Mdaula, tumepeleka Pingo, tumepeleka kwenu Kikaro pamoja na wenzetu wa Msoga, Kiwangwa pamoja na Matikwili. Lengo tulikuwa mpaka tarehe 28 angalau zingekuwa zimepigwa bati kama hizi hatua zingine zinazokuwa zinaendelea. Na ndio maana nimeacha tarehe 28 nimekuja leo ili kuona hatua ambazo zilizoko zilikuwa zinatajwa. Nakubaliana na swala la shida ya maji kwa sababu tumesema wenyewe changamoto ilikuwa shida ya maji. Kwa sasa tatizo hilo si halipo.
Lipo sababu maji hayatoki,
Yale nimeona yanatoka.
yale ni yatumia kuleta.
Yanatumia kuletwa. Yanatoka wapi?
Tunachukua Londoni.
Ndio haya yatumike. Malambo si matengenezea bwana mzee. Malambo hayo ndio yanatakiwa kuweza kusaidia maji yaweze kutumika. Na tarehe 10 ambacho tunachojua tu kitakachokuwepo labda ni ruhusa ya nini? Ya engineer. Lakini kwa sababu hivi tulivyo kwamba tayari tumebandika majina ya watoto mahali gani watakwenda kusoma. Sasa tunachotegemea kwamba hiyo tarehe 10 angalau hata ikishindikana bado zile hatua za mwisho labda rangi kwa ajili ya mafua na vitu vingine, lakini ionekane. Na kama kuna shida ya fedha tuwaulize hawa, kwa sababu fedha ipo, sisi tumeweza kupeleka. Na wameniambia kwamba fedha bado wanayo zaidi ya milioni. Kwa sasa hivi ni wewe kuongeza spidi kwa. Sawa. Na mimi tarehe 10 nakuja tena, kwa sababu tushawatangazia wazazi na tunabandika ili kuweza kuona kwamba sasa mzazi akija hapa anachokuwepo na